Bibi harusi wetu mtarajiwa achafua hali ya hewa jamani, kila mmoja amebaki mdomo wazi na kujiuliza kwamba la, kumbe haya mambo yalikuwa ni ya kweli, kwa sababu mambo kama hayo yalihisiwa kipindi cha nyuma hapo kidogo, japokuwa mwenyewe alikuwa anaficha ficha sana, lakini watu wakamwambia bana we, iko kitu hakifichiki, iko ni kama tu pembe la ng'ombe, na kadri miezi inavyozidi kwenda ndivyo inavyozidi kuonekana. Sasa leo hii kiko wapi? Kuna wengine mpaka leo hii hawaamini eti kama ni kweli, ila hilo jambo limetokea kwenye Instagram page yake bibi harusi wetu mtarajiwa ambaye anatarajia kufunga ndoa ama kuolewa mwezi wa 6 according to interview ambayo alifanya siku za hivi karibuni. Namzungumzia Nandy, Nandele, Nandipa. Nandy mke mtarajiwa ambaye Billnass anatarajia kulichukua hilo jiko, na mwezi uliopita bila shaka ndio tuliona hafla kubwa kweli kweli kule nyumbani kwao Nandy. Billnass alienda kumpelekea mahali, lakini pia alienda kumvesha pete rasmi kabisa. Lakini cha kushangaza, mbona tumbo pale lilikuwa halionekani? Watu wakawa wanasema watu wale walikuwa wanasingizia kwamba Nandy ni mjamzito, leo hii kiko wapi? Sasa hivi bana, kuna kitu ambacho kimejidhihirisha chenyewe, yani kila kitu kipo wazi. Najua mwisho wa siku bana, ukiwa na hiyo kitu hadi mwendo unabadilika. Sasa Nandy kupitia kwenye Instagram page yake, of course kila mmoja amezua maswali, lakini pia wengine wamejijibu hapo hapo kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana kabisa, lakini wengine ni kama wamemshusha hivi thamani na kumwambia hivi, Nandy, kwa nini usingetulia tu mpaka uweze kuolewa? Mbona wenzako wote, I mean mtu yoyote ambaye anafanya hivyo vitu, sometimes unajua mtu ukitarajia ndoa alafu kijirahisisha hivyo kwamba ukazaa kabla, hata kama umevishwa pete, mtu anaweza kagaili kuoa. Sababu sasa umeshazaa, mimi nakuoa ili iweje? Kwa hiyo watu wengi sana huwa wanafeli hapo, na watu wengi sana walikuwa watamani hiki kitu kifikie kwa Nandy. Ndio maana watu walikuwa wanasema da, Nandy bora umetuheshimisha, bora uolewe mwaya, maana kuna wenzio ambao wamezaa hata kabla ya kuolewa na hatimaye ndoa zika cancel kabisa kwa sababu hiyo. Kwa sababu mtu kuveshwa pete sio kwamba ni kuolewa. Watu wengi sana ukifikia hatua ya kuveshwa pete ya kutolewa mahali, basi wanaona kama ndo tayari wameshamiliki mji. Hali wanaume ni watu ambao wanabadilika kila kukicha, si watu wa kuwazoea. Leo hii Nandy ameweza kubeba ujauzito wa Billnass, japokuwa hatuwezi kusema kwamba wataachana kuoana, lakini vile vile ya Mungu mengi na vile vile maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kwa pengine hapo wanaomba wenyewe kweli kweli, lakini Mwenyezi Mungu ana lake la kulifanya, ama tu ndo vile haikupangwa waoane na issue nyingine kama hizo. Sasa Nandy kuna video fulani ambayo ameiposti, alikuwa na shuka zake airport, ni sio kwamba amesafiri kwenda nje, kuna mkoa tu ambao ameuenda kwa ajili ya show yake. Unafahamu Nandy sasa hivi anatamba na kibao chake cha Siwezi ambacho kilizua gumzo kweli alipoanza kukipromote. Watu wakawa wanasema Nandy jamani, hii ni promotion ama ni kweli? Akakana akasema sio promotion, ni mambo ambayo kweli yamenikuta jamani, mengi yamenikuta, siwezi kuvumilia. Watu wakafikiria labda ameshaachana na Billnass, Billnass kashaharibu mambo, kumbe sio. Ilikuwa ni kiki ya wimbo wake wa Siwezi ambao tayari una wiki moja lakini una viewers milioni 1.7. Kwa ni wimbo ambao watu wengi sana wameupenda kutokana na mavitu ama maufundi mengi sana ambayo Nandy ameweza kuyaweka kwenye ile video. Sasa ameweza kuweka hiyo clip hapo ambayo inamuonyesha ameshuka airport na namna ya nguo ambayo amevaa. Yani katumbo kanaonekana kabisa kabisa. Yani miezi inazidi kwenda, kama kalikuwa kaonekani basi ni sasa hivi inaonekana kabisa. Na tangu tetesi za mimba ya Nandy zianze kusikika sikika ni muda mrefu, kama ni miezi 4, 3, mingapi tayari imeshapita. Kwa pengine ni mimba kubwa tu, sema mwenzetu labda ana kamwili kazuri, ni ngumu sana kukaona katumbo. Na je, ile siku ambayo anachumbiwa ama anaveshwa pete, mbona alivaa nguo ya kubana lakini bado tumbo lilikuwa halionekani? Ama ndo kuna zile tight za kubana matumbo hadi ya mimba? Hapo sasa. Kwa hiyo huyu ni Nandy, by the way, ameweza kuachilia hiyo posti hapo ambayo ameambatanisha na wimbo wake wa huo Siwezi, then akaandika unausikiliza wimbo wa Siwezi mara ngapi kwa siku? Ni katika harakati za kupromote. Then kwenye comment huku watu wengi wakaanza kusema jamani, hivi mnaona kile ambacho mimi nakiona kweli kwenda kwa Nandy? Kwa sababu mbona katumbo kameanza kuonekana?
Sasa ngoja nikupitishe kwenye comment ili uweze kuona. Watu wameshindwa kabisa kulijibu swali ambalo Nandy ameliuliza, badala yake wamemzumu mdada wa watu mpaka kuona visivyoonekana. Japokuwa hiki sio kwamba kiona. Unajua kuna vile vitu ambavyo kuviona kwa haraka haraka ni ngumu sana mpaka ufanye vitu fulani viuzumu ama ukilete kwa ukaribu, lakini hii hata kwa mbali, the way alivyovaa, anavyotembea, unaona kabisa ni katumbo, tena sio kwa kitambi ka kawaida kuvimbilwa ama kushiba, hapana. Ni pregnant kabisa, ni mimba ambayo inaonekana hapo. Kwa hiyo nimeona comment ya Wema Sepetu hapo, aliandika on repeat, yani kwamba yeye anaurudia huo wimbo mara kwa mara. Mwingine alicomment hapa akasema ni kitumbo au macho yangu, alafu akacheka. Anauliza kwamba kile ni kitumbo kinachoonekana ama ni macho yake. Huyu alikuja akasema kama umeiona mimba gonga like tuende sawa. Na kweli amepata like nyingi sana hapa, like kama 213. Ina maana wengi sana wameweza kuona hiko kitu, wengi sana wameweza kuiona hilo tumbo, na si tumbo la kawaida bali ni mimba. Huyu anasema nani kaona kama mimi? Yes, wanasema kwamba nani kaona kama yeye. Huyu anasema kwamba huyu alicomment akasema Nandy naiona mimba, congrats. Kwa hiyo tayari ameshaanza kupewa hongera. Mwingine alicomment akasema tunayaona matunda ya pete. Na ni kweli haya ni matunda ya pete, lakini nafikiri kabla ya pete tayari Nandy alishakuwa, yani tayari alishapata ujauzito. Yes, sana amesema anaolewa mwezi wa 6, Nandy anafunga ndoa mwezi wa 6. Sasa kipindi hiko atakuwa tayari ameshajifungua ama ni vipi? Kwa sababu kama sasa hivi tu tumbo linaonekana hivyo na mwezi wa 6 tumebakiza kama miezi miwili kuweza kufikia. Of course ni mwezi mmoja tu kwa sababu ni mwezi wa 4 na maana tuna mwezi wa 5 ili tuweze kufikia. Ina maana atafunga ndoa shela lake litamkaje? Maana mtu ukifunga ndoa na mimba bana, kwanza sio heshima, watu wengi sana watakunyoshea vidole. Ehe. Ndio maana hata Lulu aliwahi kweli kweli. Lulu unajua anafunga ndoa tumbo lake lilikuwa si yani la kawaida, bado bado alijaanza kutokezea tokezea, kwa mtu ni ngumu sana kumhisi kwamba yuko pregnant, lakini alifunga ndoa mwezi wa pili akajifungua mwezi wa 7, kitu kama hiko, kama sio wa 7 wa 6. Kwa unaona kabisa aliolewa ama alifunga ndoa akiwa na mimba ya miezi yake, lakini ilikuwa haionekani. Sasa kwa Nandy siku hiyo itakuwaje? Na maana na sometimes mtu unavyopanga jambo lako unajua kabisa kalenda yako ya mwaka inakuwaje. Kwa hiyo pengine amedhamiria kufanya mwezi wa 6, labda atakuwa tayari ameshajifungua au nini, hatujui, yeye mwenyewe ndo anajua. Lakini katika hili kwa kweli hapa ni mimba kabisa ndo inayoonekana. Huyu anasema mimba tayari imo. Mwingine alicomment akasema mama kijacho. Huyu anasema kumbe una mimba kubwa tu. Huyu anasema umebakiza miezi kadhaa, ina umebakiza miezi kadhaa ili uweze kujifungua. Huyu anasema naona leo umekula sana tumbo weu, he, ama nicheze ndogo, congratulations. Huyu anasema ina maana kuwa hakuna mtu ameona hicho kitumbo au ni macho inanipotosha. Mwingine alisema Nandy una mimba. Huyu anasema nimejidhihirisha kwa macho yangu Nandy mjamzito. Huyu anasema yani nimejidhihirishia kwa macho yangu Nandy ni mjamzito. Huyu anasema hapa wala. Anyway, huyu alikuja hapa kucomment akasema da, Nandy ni mjamzito au macho yangu yananidanganya. Kwa ndo hivyo, kila mmoja amekuwa akiuliza kutokana na kile kitu ambacho anakiona. Huyu anasema ni hilo koti alilovaa jamani, sio mimba. Kwa anajaribu kutetea kwa upande wake kwamba hiyo sio mimba bali ni hilo koti ambalo amelivaa ndo unaweza kuona kama ni mimba. Na of course sio koti kwa sababu hilo ni shati. Yes, ni shati afu amevaa kama na pensi fulani hivi. Lakini ile shati namna ambavyo limekaa na the way anavyotembea Nandy ni mimba kabisa hiyo ambayo inaonekana hapo. Wanasema shikamoo mimba, yani mpaka mwendo unabadilika, hata kama hutaki huwa atajua tu. Anasema Nandy hongera, naona mimba inakuwa, mtoto wa kike huyo. Wanasema hongera, karibu ulimwengu wa kuwa mama. Kuwa mama ni raha jamani. Huyo anasema mambo yameiva. Huyo anasema kama mimba. Kwa ndo hivyo kila mmoja ameweza kujionea, na ndio maana comments za mimba zimekuwa nyingi kuliko sehemu zozote zile. Yaani Nandy kuhisiwa kuwa ni mjamzito sio leo wala jana kama nilivyokuambia. Lakini watu walikuwa Hawajaona, yani kwamba alikuwa ni sawa na hisiwa, lakini bado kuna viashiria ambavyo vilikuwa bado kabisa. Sasa hii unaona kabisa hapo namna ambavyo video ilivyo, mtu yani hata ukileta kwa karibu unaona kabisa, yani hata ukiangalia kwa mbali unaona kabisa kuna jambo fulani hivi. Kwa wengi sana wamecomment kiashiria kwamba cha mimba. Je, wewe una ushauri gani? Of course kutokea limetokea, ushauri wako huwezi kumbadilisha kwa chochote, sababu ni mtu mzima mpaka anaona kabisa mimba inaingia, ni kwamba pengine amepanga yeye na mume wake, japokuwa kuna wengine wanaonaga kama sio kitu kizuri. Kama mpo mbioni kwenye ndoa, kwa nini msingevumilia tu basi mpaka mfunge ndoa, then hayo mengine yaendelee? Kama mtoto basi aweze kuzaliwa watu mkiwa kwenye ndoa, kuna baraka zake ama kuna uzuri wake. Leo hii umevishwa pete tu, umeamua kubeba na mimba kabisa. Jamani, watu wengi sana huwa wanasema hivyo na kuhisi kama si jambo zuri. Kwako wewe umelipokeaje? Umepokeaje ujauzito wa Nandy? Japokuwa mwenyewe hajathibitisha, lakini je, wewe unaona kama sisi wengine tunavyoona kwa macho yetu haya nyama? Achilia comment, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.